Welcome to today's episode. This is 9:23 p.m. and the date today is 29th of November 2018. And today we are going to highlight some of the things we discussed with the people of Kibwaga village, which is very, very close to a mining site in Msambweni, which is called Base Titanium. Today we were majorly discussing about government-funded projects and where the government of Kwale County is getting its money from. So basically, it is to understand how public finance works and what role can we play as citizens of this country. So basically, we discovered that the county governments receive resources from various sources. For example, they receive money from equitable share, that is the money collected at the national level by the national government and then shared with the counties based on a number of factors such as poverty index, the physical development index, the population, the land area, amongst others. Then there is the own sources of revenue, such as single business permits, parking fees, cess, among others. Those are own sources of revenue. So counties have been given a mandate by the Constitution of Kenya to collect taxes, actually to collect things like user fees for hospitals, to collect single business permits, among others. Then there is conditional grants, such as conditional grants for level 5 hospitals and others. And finally, there is donors and loans. Those are the sources of revenue for any typical county in Kenya. So today we were looking at the county government of Kwale, and we took time to look at the trend in collection of local revenue. We looked at the key or the flagship projects which the Kwale County government is embarked on, and this we discovered that there are 7 of them, whereby we have number 1 is Sports and Performing Arts Academies under the Department of Social Services, and we hope that these academies will be used to promote talent amongst the youth in the county. Then there is number 2, which is the fruits processing plant under the Department of Tourism and Enterprise Development. Number 3, we have tarmacking of 58 kilometers of key roads. Number 4, we have the construction of 6 major dams and 2 main pipelines under the Department of Water Services. Number 5 is Oncology Center at Msambweni Hospital under the Department of Health Services. This oncology center is where cancer will be treated at the Msambweni Hospital. They will be conducting like chemotherapy, making sure people get these services instead of going to Nairobi, where we are told that for you to get chemotherapy, for example, at Kenyatta National Hospital, it might take you over 1 year before you get an appointment to get treated. Then there is a construction of ECD training center in a place called Kinango under the Department of Education. So they want to train more teachers who will be deployed to various ECD centers across the county, across Kwale County. Finally, number 7 is the County Spatial Plan. County Spatial Plan under the Department of Environment and Natural Resources. Those are just but the flagship projects of Kwale County government, just like the Big Four agenda of the national government. Those are the 7 flagship projects that Kwale County government wants to implement. Those are the legacy projects which you will remember when you think of Honorable Governor Salim Mvurya of Kwale County. We will see how they will be implemented in the next few years.
Power, nini hii electricity itakuwa imetufaidi sehemu ya Kibwaga, na iwe hiyo inaitwaje hiyo Transformer iwe iko hapa hapa, ili kila mmoja anapata kutoka kwa hiyo transformer.
Transformer.
Tumekadiria kama milioni 2. Ni hayo tu.
Na hotelini waitisha nini kwanza? Waitisha nini?
Menu.
Menu. Ile menu yamaanisha nini?
Uangalie nini?
Bei.
Si bei peke yake, chakula kilichoko kule hotelini.
Kile kiliko.
Wameweka sima, wameweka mchele, hawajaweka kitu yote inaitwa muhogo, hawajaweka kitu yote inaitwa mnazi, na hawajaweka kitu yote inaitwa nduma.
Nduma.
Alafu waambie haya, niletee nduma basi. Unawambia niletee nini? Na haiko kwa, watakuletea. Kwa sababu gani? Haipo. Hivyo vile vile ndivyo bajeti iko. Kama haukuwa ule wakati wa makadirio na kupanga ya kwamba Shimba Hills, Kibwaga, tunataka hospitali ama tunataka kitu fulani, haukuwa na haukusema chochote, una expect pia saa zile wanaendelea kunini wa kuweka project kwengine wanafaa kuleta hapa pia? Hawafai, kwa sababu haiko wapi?
Haiko kwa menu.
Kwenye menu. Tumeelewana hadi hapo? Kwa hivyo ni lazima, na the only way, kuna njia moja peke yake ambayo mambo yetu yatapatikana kwenye menu. Kujihusisha. Kujihusisha. So ile kitu Geoffrey amefanya kutusaidia nayo ni kutufungua macho tujue kama sasa hivi washakadiria, washapanga. Mbona zile vitu wamepanga? Kati ya hizo vitu zote gani itawasaidia nyinyi? Ama ni gani inajengwa hapa karibu? Haipo. Kwa nini?
Hatukuhusika.
Sisi si wa Kwale. Hatupo Kwale sisi. Tuko Kwale. But kwa nini area yetu haina kitu? Barabara zetu mbaya, hakuna hospitali, shule sijui ziko wapi. Kwa nini hatujawekwa? Kwa sababu hatukufanya nini? Hatukuhusika. Kwa hivyo ni lazima tujihusishe. Jambo la mwisho, Geoffrey amefanya kuweka katika vikundi, mmesema tunataka hospitali, tunataka sijui nini. Geoffrey hatawapa hizo vitu. Hatafanya nini? Hatawapa hizo vitu. Na si kazi yake kuwapa hizo vitu mmesema. Geoffrey atatoa wapi 50 million? Hana.
Hata milioni 1 sina.
Hata 100,000 hana. Ile pesa najua naweza kupea saizi ni 50 ya kununua madondo. Kununua nini? Madondo itatengeneza barabara? Haiwezi. Hiyo anajaribu kukuambia kwamba wakikataa kutufanyia vile tunataka kwa sababu hawatujui, lazima tujitambulishe, tuambie tu. Ukisikia kuna mkutano wa bajeti ama kuna mkutano wa makadirio ama kuna mkutano wa mpangilio wote wa kaunti, lazima twende. Kama tunataka change, ni lazima tufanye nini? Twende. Na tutoe haya mawazo yetu ambayo tumetoa hapa sasa hivi. Tusipoenda, tutazidi kukaa hapa tukiteta. Imeeleweka hadi hapo? Sitaki kusema mambo mengi kushinda hapo kwa sababu Geoffrey alikuwa ashasema mengi wakiwa na Catherine saa zile walikuwa washa. So Bwana Chief, sisi huwa hatuchochei wananchi, but sisi huwaambia ukweli. Na sisi pia hujaribu kuwasaidia wafike kile kiwango cha kuweza kujieleza kama wananchi. Na nadhani ya kwamba hivyo ndo katiba inasema. Kwa hivyo tujihusishe, tupate mabadiliko. Tunyamaze, tukae pale pale.